Niwasihi vijana kwamba mimi niliwaahidi mbele ya wananchi wote kwamba nitakuwa na nyinyi na ligi itachezwa. Michezo ina muhimu yake, inaunganisha watu na ni utamaduni, na hayo yote yanatokana na nini? Yanatokana pale ambapo kuna amani. Kwa hivyo message kubwa ya michezo hii kuzinduliwa ni kwamba Watanzania tudumishe amani yetu. Lakini pamoja na hayo, wasimamizi wote ambayo wapo katika uratibu huo, ninaomba sana watende haki kila wakati. Wakati michezo inachezwa, haki itendeke. Manake mshindi tukimpata, tunajua kwamba hakuna timu ambaye imenungunika kwamba sijui fulani kulikuwa upendeleo au kulikuwa nini. Hakuna. Tunaomba haki itendeke. Lakini nimegundua kitu kimoja, kwamba wasichana tumewanyima haki yao ya michezo. Sasa nikuagize kwamba mara moja mipira zinunuliwe kwa kila kijiji, na kama itawapendeza, sijui baada ya hii ligi kumalizika au vipi, mtapanga watendaji wenyewe, lakini wapewe haki zao, pia waingie kwenye mashindano ya kwao. Baada ya hayo machache, mimi niruhusu niseme sasa, leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2026, naweza kusema kwamba mchezo huu wa soka jimbo la Ilongero tumelizindua rasmi. Asanteni sana.
Sana. Mheshimiwa Mbunge, naomba usichoke. Naomba usichoke kuwasaidia vijana kwenye michezo. Inawezekana tunao wapo wazuri sana wakasaidia taifa hili, lakini hawawezi kuibuka bila kuibuliwa. Wakikutana kwenye michezo hawa, kuna mambo fulani ya hovyo hayafanyiki, wanashikamana. Lakini jambo la mwisho na la msingi, ndugu zangu, wanaocheza mpira huwa hawafanyagi fujo, ila washabiki wanafanya fujo. Ukifanya fujo kwenye michezo ni jinai kama jinai zingine. Ukifanya fujo kwenye michezo ni jinai kama, utakamatwa na hatua za kisheria zitafuata. Na kwenye hili mtu akithibitika kafanya mazoezi nani kafanya vurugu kwenye uwanja akasababisha hatari kwa mwingine, serikali kaeni kimya, nyinyi viongozi poteeni, waacheni serikali ifanye kazi yake. Nimeeleweka jamani?
Mheshimiwa Mbunge, awali ya yote na mimi nikushukuru sana kwa jambo hili kubwa ambalo umelifanya kwa wananchi wetu na hasa kwa upande wa vijana. Ninampongeza sana Mheshimiwa Mbunge. Najua kazi hii huwa sio kazi rahisi. Wengi huwa tunajaribu tunashindwa. Ni kweli si kweli? Na yeye kumaliza tu juzi, lakini akasema kwenye michezo wala sikawii. Hakuna sababu ya kusema nikae miaka 2 ndio tuje tucheze mpira. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tuendelee na michezo, tupate timu ili Mheshimiwa Mbunge mpaka kufikia mwakani tukishakuwa tumeshapata timu yetu ya jimbo, tuanze sasa kuwatafuta majimbo mengine, tuanze kuwatandika huko.
Naitwa Juma Kanka Mwendwa, ndiye katibu mbunge wa jimbo la Ilongero Mheshimiwa Haidarali Hussein Gulamali. Na kwa mashindano haya nitakuwa mratibu wa mashindano. Kimsingi leo tulikuwa na tukio muhimu sana la uzinduzi wa mashindano ya Jimbo Cup yanayojulikana kwa jina maarufu la Gulamali Basima Cup 2026. Ni ndani ya miezi 7 tu tangu kuingia madarakani ametuagiza sisi watendaji kazi wa ofisi yake kumwandalia mashindano haya na tumeweza kufanya hivyo, na leo hivi punde yameshazinduliwa mashindano haya, na mashindano haya yanafanyika jimbo zima la Ilongero kukiwa na vituo 21, na hapa ni moja tu ya vituo ambayo vimepangwa kwa ajili ya kuchezwa ligi hii, na ligi hii inashirikisha takriban vijiji 84 vya jimbo la Ilongero ambayo inafanya jumla ya kata 21 tarafa 4. Na mtindo wa mashindano haya utachezwa kwa mtindo wa makundi, lakini itakuwa ni mgusano, na katika ngazi ya vituo basi atapatikana mshindi. Mshindi huyo basi ataenda kukutana na washindi wa kata zingine, kata 21, na hiyo kutengeneza washindi 21 ambao pia watacheza katika mtindo wa knockout, mtoano, kutengeneza timu 8 ambazo zitakwenda robo finali, kwenda kucheza nusu finali, mwisho kwenda kucheza fainali ambazo zitafanyika katika kijiji, kata na tarafa ya Ilongero, makao makuu ya jimbo la Ilongero, hapo tarehe 31 mwezi wa 10 2026. Lengo la mashindano haya, Mheshimiwa mbunge ameanzisha mashindano haya ili iwe ni platform ya kuibua vipaji, vipaji viweze kuonekana na vipaji hivyo viweze kuendelezwa, lakini mwisho wa siku tutengeneze timu ya jimbo la Ilongero.
Lakini lengo la mashindano hayo kama chama cha mpira inaturahisishia sana sisi kupata vipaji, kuibua vipaji. Maana mwisho wa siku tutatafuta vijana wanaocheza vizuri, hatimaye kuunda timu ya jimbo. All in all, tunataka tuwakaribishe vijana wote ambao wanaweza kucheza katika mashindano haya katika vijiji mbalimbali, wajitokeze kwa wingi na wacheze mpira unaotakiwa ili tuweze kuwachukua, kuwaondoa kutoka sehemu moja kuwapeleka katika sehemu nyingine.
Michezo ni undugu na pia ni urafiki na pia ni ajira kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba sisi tunashukuru mbunge wetu kwa kutuletea ligi hapa. Mbunge wetu aendelee na huu utaratibu wa michezo kila mahali, vijiji vyote, ili tuweze kupata wachezaji wakacheze national team na pia hata nje ya nchi.
Michezo kwanza ni afya, ni burudani kwa yoyote ile. Sisi kama wananchi wa karibu tumepata fursa, kwa sababu kama kijijini tunavyojua sasa hivi kipindi hichi wanalima sana, wakulima wanauza mazao yao, tunapata hela. Kwa hiyo ni fursa mojawapo, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanauza chakula na wanapata hela yao. Kwa hiyo ni fursa. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge wetu ametufanyia jambo ambao kwa kipindi hichi watu tutafanya biashara, tutauza mazao yetu kwa uzuri, kwa sababu michezo ni nini? Ni fursa.